Sasa mwili wa marehemu utawasili ukitokea airport ambapo ndipo safari ya kuleta mpaka hapa itakapoanzia. Lakini niko na mmoja wa watu ambao wameshirikiana naye kwa muda mrefu sana, marehemu Ruge Mutahaba. Huyu ni mbunge wa Mikumi na miongoni mwa wasanii ambao pia wanafanya vizuri mpaka sasa hivi ni PROF.JAY. Pole kwa msiba.
Pole kwetu sote, nashukuru. Nimemfahamu Ruge mwanzoni mwa miaka ya 90 nikiwa mimi na kundi langu la The Blasters. Tulifanya kazi naye kwa muda mrefu sana. Na tulianza kufanya kazi mwanzoni mwa miaka 90, lakini tulifanya sana baada ya sisi kutoa kibao cha Chemsha Bongo mwaka 98 99. Alikuwa ni mmoja kati ya watu walikuwa wanaamini kwenye ukweli, na yeye ni mmoja kati ya watu waliotabiri kwamba wimbo ule utaenda kufanya vyema sana kwenye level ya juu zaidi. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye akitia moyo sana vijana, especially wale ambao wanataka kukata tamaa. Alikuwa mara nyingi anaamini kwamba kila mmoja ana talanta na talanta ya mtu inaweza ikampa fursa ya kubadilisha maisha yake. Kwa mimi tangu nilipokutana naye alikuwa akiniambia una kipaji cha hali ya juu, cha msingi ni kusimamia kwenye ile misingi ambayo nadhani itaweza kukusaidia kwenye kiwango cha juu. Na kwa kweli kuanzia pale nilipofanya Chemsha Bongo mpaka leo sijawahi kushuka kwa sababu ya maono ambayo Ruge aliyaona ndani yangu mimi. Aliniambia kwamba uwezo unaonekana, cha msingi ni kuongeza jitihada, kuheshimu watu ambao aina mbalimbali, lakini pia kuongeza bidii na kumwomba Mungu kwenye kila kitu ambacho nakifanya. Kwa sababu pia aliamini sala na kazi, kwamba lazima tufanye kazi, lakini tunamwomba Mungu na kumtumainia yeye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa kwa kweli ameokoa maisha ya vijana wengi sana, na pia alisaidia sana kuwapa vijana kile ambacho tunacho mpaka leo. Utamsikia kila kijana anayesimama hapa atakwambia kwamba katika mafanikio yake ndani lazima kuna mkono wa Ruge Mutahaba.
Kwa mara ya kwanza unapata taarifa hii, unakumbuka ulikuwa wapi na ni namna gani ulivyozipokea taarifa hizi za msiba?
Mimi unaona nimekuja leo kwa sababu nimetokea jimboni Mikumi, nilikuwa kwenye ziara ya kutembelea miradi ya maendeleo, lakini pia kufanya mikutano ya hadhara ya kukutana na wananchi wangu, kubadilishana mawazo, kwa sababu mwezi huu wa tatu tunakwenda tena bungeni kwa ajili ya bunge refu la bajeti. Kwa hiyo ilinipata nikiwa kwenye kata moja kule panaitwa Kilangali, ambapo kwa kweli ni mbali, ni mbali sana, na nilishtuka sana, lakini nikasema lazima nifanye jitihada, nikajitahidi nimalizie ile ziara yangu niweze kupata nafasi ya kuweza kushirikiana na wenzangu kuweza kumsindikiza Jemedari ambaye kwetu wengi sisi ni mwalimu wetu, lakini pia ni mtu mmoja kati ya watu ambao wametufanyia makubwa mpaka leo hii tumefika kwenye level hii ambayo nipo, pamoja na muziki, lakini pia hata kwenye hizi harakati za ubunge ambao ulitokana pia na kujulikana kwangu, ambapo sanaa ilinifanya nijulikane na Tanzania na dunia nzima kwa ujumla.
PROF.JAY ni msanii mkubwa sana. PROF.JAY ni nguli, ni legendary sasa hivi. Na umefika hapa, umeshuhudia namna ambavyo watu wamekusanyikana hapa kwa ajili ya kusubiri na kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu Ruge. Na itakuwa ni vizuri pia labda tukifahamu kwa nyinyi kama wasanii wa kongwe nguli, kitu gani cha special ambacho mtakifanya kwa ajili ya kumuenzi marehemu Ruge?
Kitu kikubwa ni kwamba sababu nasema nimefika muda sio mrefu. Mwanzo tulikuwa tunataka tusafanye jambo, tukio ambalo nilijulishwa na mimi nilikuwa tayari kufanya kwa tarehe 9 ambapo tulipanga kufanya jambo. Lakini kwa sasa pia ni lazima nikae na wenzangu. Siwezi kuwa msemaji wa wasanii wote wakati nataka nijue nimeingia Dar es Salaam, nijue wenzangu nao wana mipango gani, lakini naamini kwa makubwa aliyotufanyia Ruge lazima tufanye kitu kikubwa. Najua hatuwezi kulipa kile exactly alichokifanya yeye, lakini at least tuoneshe ule upendo na mshikamano na tuoneshe kwamba kweli tuna appreciate kwa alichotufanyia na tuko tayari kumsindikiza kwenye mapumziko yake ya milele, na kwamba tutasubiri mpaka siku tutakayokutana naye tena.